Sasa hivi akisema iandaliwe nampiga.
Leo umempiga Ndoige au umempiga kama akakuchukulia mke?
Leo kakutana ngumi ya Ndoige. Ndoige kazi yake ni Morogoro. Ya.
Inakunja kona kulia. Tuambie pambano lilikuwaje?
Namshukuru Robi Farmers ambao wananithamini mimi na kuwa siri.
Ndio.
Pambano langu kwa Said Mbelwa ni pambano laini tu.
Kwa nini?
Nimempiga kama ni mfuko wa Azam, wanasema mfuko wa Robi Farmers 1.
Ndio.
Nimempiga Mbelwa kaumia, anaenda kutibiwa na Robi Farmers 1.
Watu wanasema yale madaha kama ulikuwa unamchukulia poa mpinzani wako.
Yani mimi Mandonga mtu kazi. Pambano lolote najiaminiki.
Ndio.
Ndio maana na kauli moja naambia hivi, ukinipiga kama nimekupiga na nikupiga nimekupiga tu.
Na hichi kipigo cha leo unamwambia nini baada ya hichi kipigo?
Nachomwambia Said Mbelwa, hii sio type yake na askari nafasi. Aliongea hivi, huyu paka kala mboga ya familia. Nilimwambia mimi paka shume. Ukinifungia ndani na kula mboga ya familia na wewe nakujeruhi na kutoboa macho.
Kwa hiyo umekula mboga umemla na Mbelwa.
Na Mbelwa amemtoboa macho.
Kuna muda alikuwa haamini kama umempiga hivi ya Saidi.
Na hawezi kuamini kwa sababu anakariri. Ndio maana kaambia hivi, ngumi mchomoko ilifanya kazi Mtwara, ila Morogoro kwa nguvu ya Magic Builder amekuja kukutana na ngumi ya Ndoige inayokunja kona.
Ndio.
Kwa Star Festival Robi Farmers 1 wanamlea Mandonga mtu kazi.
Mashabiki wako ambao walikuwa wakitamani kusema wapigwe ufurahi, wewe unawaambia nini baada ya ushindi?
Bwana, kwa hii hapa niliomba samani kipindi naojiwa, washabiki wangu naombeni mnisamee. Sasa hivi sitakubali right wala sitakubali left nikute kichwani.
Wala pakati.
Kwa sababu kuna kashfa zilitokea juzi kati hapa. Mandonga ameonekana ana matatizo ya ubongo.
Wanakuita kichwa cha bata.
Nikawaambia hivi, kama Mandonga ana matatizo ya ubongo na kichwa cha bata, anakiwa kaskaniwe. Mimi nalea familia, mimi nafanya matangazo ya watu, kampuni kibao. Kampuni namsajili mtu chizi. Hasa wajue kawa kijua anaokaa mbele yangu namfunga mwaka huu kwa sababu nimesajili jinga langu linaitwa Mandonga Entertainment, ambayo kampuni yangu ya Mandonga mtu kazi.
Unaimba?
Mimi sio niimbe mzee.
Hivi
Mandonga Entertainment
Inajiri na nini hiyo?
hiyo inadili na ngumi tu.
Mandonga, ushasikia hizi kauli kwamba una kichwa cha bata, ukipigwa ya kichwa unadondoka?
Ndio nikamkagua yeye, bata na kuku yuko wapi kakomaa kichwa na mtesi kuku kumbe mbovu wa kichwa.
Ila leo ulikuwa unazikwepa za kichwa.
Ni fundi wa akili. Si wameongea sana. Kuna maneno wananiuzi. Umeelewa? Nataka niwafurahishe.